Na Mark Zube, mzee wangu ni aje?
Kama kawa barida mzuka.
Wema? Mimi nafurahi ninapomwona Mark Zube bwana, kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao wana talent nyingi sana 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 sana. Leo tumekuona hapo na perform kwenye Komaa concert. Tunakomaa eh?
Yeah, tumekomaa kabisa kabisa lani.
Hivi sasa hivi tumeama upande wa pili kule, tumehamia kabisa huko.
Mimi nafanya kazi kama majukumu ya kazi yanavyonituma.
Hmm?
Sawa, mimi ni baba wa familia.
Ndio.
Naamini nchi yangu inanitegemea kiacha familia.
Okay.
Nahitaji kufanya vitu vingi ili watu wengi wapate riziki kupitia mimi. Napofanya mziki kuna watu naruka nao wanapata riziki. Napofanya clip za vichekesho kuna watu nafanya nao wanapata riziki. Ninapoenda nyumbani mimi nachola, unajua naandika maandishi maduka da. Kuna watu pia wengine natembea nao huwa tunafanya. Mimi nimesomea umeme mzee. Sawa. Ninapofanya kuna watu pia wanapata riziki. Mimi ni video actor katika video zote unazozifahamu Tanzania. Mimi ndo mtu pekee ambaye nimeonekana sana kuliko wasanii wote unaojua wewe kwenye nyimbo. Mimi ni namba moja Tanzania.
Bana wewe. Bana wewe.
Sawa, hakuna ambaye ananifikia mie, manake ni moja kati ya kazi yangu. Kwa hiyo pia ninavyofanya, kuna watu pia nyuma yangu wanapata riziki kupitia hilo. Mungu nisaidie niendelee kuishi, mambo yaendelee.
Bana Mark Zube na maneno mengi sana. Lakini ni kawaida hiyo. Unajua ni miongoni mwa watu ambao wana talent kubwa sana. Mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Sasa hivi umeperform hapa, lakini Mark Zube ni miongoni mwa watu ambao always wanafanya sana sasa hivi kwenye sanaa ya kuigiza. Umesema unajigawa majukumu na watu wanapata riziki kupitia majukumu yako hayo hayo. Nataka nijue upande ambao Mark Zube yuko sana katika hizi fani zake nne au tatu ambazo anazifanya.
Kwanza ni mziki. Mziki nimegawanyika katika sehemu nyingi. Kwa nini mziki? Mziki ninafanya mimi mwenyewe. Kazi za watu mimi ninaitwa pia kwenda kushiriki kama video king, au sio? Ukiacha hivyo pia mimi msimamizi mzuri wa video. Yaani nikiwepo katika video yako siwezi kubali video yako iwe mbaya. Nitokee ama nisitokee. Mfano, mimi nipo katika nyimbo kwa asilimia 99 ya nyimbo za Dula zote. Nyimbo ambazo unaniona kuna nyimbo kama mbili mimi simo. Ambazo zote niko nyuma ninawaambia watu wafanye hichi na hichi na hichi. Na mara nyingi ndio nakuwa naandaa hapa akae huyu, hapa akae huyu. Sio kila siku tu nionekane mimi eti kwa sababu na mimi nakuonekana, si kweli. Kwa hiyo mziki nimeupa namba moja. Pili, kuna maisha mengine ambayo yanafuatia.
Yeah. Ushakuwa meneja wa msanii?
Nilishawahi kwa wakati nipo mkubwa na wanawe, sawa, wakati naendelea kukua pale, nishakuwa meneja wiki moja wa madada sita.
Hmm? Wiki?
Moja wa madada sita.
Ikawaje mpaka wiki moja?
Akateuliwa mwanamke na waendelee kuwaunganisha. Mimi nikaama vikaja bendi, kipindi kile ya moto bendi ndo akaanza kutumia vyombo vile walikuwa wanatumia vyombo. Nikaa vile vyombo tulivyonunua vyombo pale vya kwetu. Mimi nikaama nikahamisha kwenye vyombo, maana wao kuniweka kule walikuwa wanahitaji saundi nzuri iendelee kulia kwa ya moto bendi. Sawa, kwamba kitu chochote kikipungua kwenye mziki, mimi ndo natakiwa nijue wewe bendi ni hii. Sawa, kila kitu kuna sijui tumba sijui ni nini, wakasema tukimweka mtu ambaye mgeni mgeni kwenye hili linaweza likamchanganya. Ni heri tumweke mtu kidogo ambaye ana uzoefu na vitu vingi vya mziki. Sawa, moja. Pili, mimi unajua nimesomea umeme. Kwa hiyo ukizungumzia bendi ili ilie, kuna vitu vya umeme mule. Kwa hiyo watu waliangalia vitu vingi. Kwa hiyo nikaendelea, maisha yakawa hivyo. Baada hapo nikapata tena cheo kingine. Nyie acheni. Mimi nahisi na kama nina vyeo vingi duniani.
Sasa hapo hapo wamezungumzia story ya madada sita, walikuja wakafanya vizuri wakapotea. Wako wapi?
Mungu anisamee. Ni mama sita. Sijui utakuwa umenielewa, labda historia yangu nifupishe hapo.
Kwa maana wote wamezalishwa.
Wote wana watoto wao.
Kwa sio madada tena, ni mama sita.
Ni mama sita. Kwa hiyo ukizungumzia madada sita ni wale waliokuwa wanaimba. Sasa hivi ni mama sita, wana maisha yao mazuri, hamna mtu anayetetereka, wamenenepa. Ukiwaona unaona kweli sasa hivi mmekuwa wakubwa.
Hawaimbi tena.
Hamna mtu anayeachaga kuimba.
Wote wanaimba.
Itakuwa kila mtu anaimba. Mfano Emi ndo na uhakika kwa sababu Emi anaimba kwenye bendi karibia kila siku. Hao wengine wapo na maisha yao.
Bwana noma sana mzee.
Wanawake wana mitihani mingi kuwepo kwenye game. Mwanamke anaweza akafanya naye kazi, ule muda ambao atakaopata mimba ndio muda wa mapumziko. Mziki daima unaga mapumziko. Mziki ni kila stimu inapokuja unatakiwa ufanye.
Kufanya sana mziki ni kuweka sana mziki kichwani mwako. Kuendesha sana baskeli ndo kuijua sana. Sawa, uamue tu mwenyewe. Uendeshe kipolepole basi utakuwa mtaalamu wa uendeshaji wako wa kipolepole. Ukiamua kuendesha mbio sana, huo ndio utakuwa uendeshaji wako wa mbio. Kwa hiyo kwa wanawake wanashindwa kudumu sana kwenye game. Mwanamke akipata mimba kaingia mapumziko. Sawa. Mwanamke kuna muda akipata hata mwanaume mwingine kutoka kwa mwanaume aliyokuwa naye, anaweza pia ikamchanganya. Tofauti na wanaume, wanaume wanaweza kujistiri. Ndio maana wanaume wanakuwa wanabaki sana kwenye matatizo. Mziki ni matatizo. Sawa. Kwa hiyo ni jinsi ambavyo mtu anavyoweza kuuhandle.
Lakini Madada Sita alikuwa kwenye sehemu salama sana kwa mkubwa na wanawe pale.
Bado wale ni binadamu. Bado wale Madada Sita ni binadamu na viongozi wao pia ni binadamu.
Huoni kama labda kule kubadilisha kumpa umeneja mtoto wa kike ndio kusababisha mpaka yote yakatokea?
Si kweli, kwa sababu kundi lilivyoanza kugawanyika, ya moto lilivyoanza kuondoka, hata bosi alianza kukosa nguvu. Ukiangalia kabisa unaona zile nguvu alizokuwa anatia zilikuwa ndogo, mara tukaanza kuona bosi anafungua kundi la taarabu, sawa, wale ya TMK, maisha akawa yanaendelea, na ukizingatia bosi wetu ni diwani wa Kilungule, umeona. Mwisho wa siku kinabaki kitu kimoja, tuongee tuongeavyo, bado nafasi ya Fela ni kubwa kwenye maisha ya watu wengi Tanzania.
Bwana noma sana. Mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Dua nene, Mungu akubariki katika majukumu yako ya kila siku.
Bwana poa, anaitwa MARK ZUBER. Yeah, mimi ni Soba Tanzania, endelea kuenjoy.